Fupi lilikuwa ni zuri, japokuwa changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini tumepambana, Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tumeweza kuwa mabingwa.
Okay. Okay, labda utujuze ilikuwaje baada ya kufika pale, nini ambacho kilikuwa kinaanza kufuata mpaka ikafikia mchezo wa mpira wa miguu na nyinyi kutoa ule ubingwa?
Kwanza mashindano yalikuwa yanaenda kwa mfumo wa ligi, kwa maana ya hii mikoa yote minne lazima kila mtu acheze na mwenzie, na kwa bahati nzuri sisi ndio tulikuwa wafunguzi, tuliweza kucheza na Manyara tukatoka nao draw, tukaja tukacheza na Arusha tukashinda, na mechi ya mwisho tukacheza na Kilimanjaro ambayo mechi ikatupelekea kuwa mabingwa.
Okay. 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 Ushindani ulikuwaje kwa hizi timu tatu pinzani?
Ushindani ulikuwa mkubwa sana, ulikuwa mkubwa sana kwa sababu mpaka inachezwa mechi ya tatu baada ya kucheza kutoka Kilimanjaro, Kilimanjaro walishinda mechi mbili mfululizo, kwa wakawa na pointi 6 wakati sisi tuna pointi 1 na tunataka kucheza na Arusha.
Okay. Okay.
Wao walikuwa wanashajihakikishia kwamba huenda wakawa mabingwa wao, na mechi ya mwisho wao wana pointi 6, sisi tuna pointi 4. Wao wanatafuta draw, sisi tunatafuta ushindi.
Ushindi.
Naam.
Okay, mliwazidi wapi wapinzani mpaka kupelekea nyinyi kuwa mabingwa licha ya kwamba kama ambavyo unatujuza mlikuwa mnaongozwa na wenzenu ambao walitarajia kwamba wao ndio wangekwenda kuwa mabingwa?
Ufundi na experience, hicho ndio kilikuwa kikubwa.
Hatari kweli kweli. Bila shaka ahadi imetimia.
Naam.
Mimi naitwa Ali Kantara.
Tuanzie kwenye jina. Ali Kantara. Tuambie Ali Kantara, ulicheza namba ngapi?
Mimi ndo inside 10.
Wacha we.
Na ndo nimeamua mechi ya fainali.
Ah?
Kwa sababu nimesababisha penalti ya kwanza, lakini msumari wa mwisho wa maumivu makali kabisa kuwapelekea Kilimanjaro, yani mimi naushindilia pale
We mwenyewe kwenye kidonda.
kama unaniona hivi yani, alafu mimi nakushangilia. Yani kwanza nimshukuru kwa mwalimu wangu Hans Mabena.
Okay.
Huyu alikuwa mwalimu wa timu, kama watu walikuwa hawajui ndio mwalimu wetu wa timu.
Hongera kwako.
Na mechi ya mwisho ya fainali alipata tabu sana kupanga kikosi na aliumia sana kichwa, sababu kwanza ilikuwa ni mechi yenye kutaka kuamua. Umeona, na wachezaji wote wazuri, bahati mbaya iliyopo hakujua ampange nani amwache nani, lakini alikaa zaidi ya masaa karibuni mawili, sababu kulikuwa na michezo ambayo inaendelea huku sisi tukiwa tunasubiri fainali.
Okay. Okay.
Akawaza sana, lakini maamuzi yaliyoleta magumu, lakini pia ameleta faida kwetu sisi Tanga. Ehe.
Wakati mnasubiri mechi ya fainali, nani na nani alikuwa anacheza na nyinyi mlikuwa mnakwenda fainali na nani?
Fainali mechi ambayo ilikuwa inachezwa pale ilikuwa ni Arusha na wale Manyara kabla sisi kwenda fainali na Kilimanjaro.
Okay. Na Arusha. Na Kilimanjaro.
Kwa hiyo ilikuwa ni Arusha na Manyara wanacheza mshindi wa tatu, alafu sisi ndo fainali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo
Ninyi ndio mlikuwa wa kwanza kwenye ufunguzi wa hii michezo kama ambavyo amezungumza Mwalimu Hans Mabena. Unahisi iliwapa nafasi ya nyinyi kuwasoma wapinzani na kujua madhaifu yao?
Of course kweli, kwa sababu hata tulivyoondoka hapa nadhani nakumbuka ahadi yetu. Tuliahidi na tumetimiza, isipokuwa tu tulivyoenda kule tulichokitarajia pale kwa bado sicho.
Okay.
Tukutana na wapinzani pia ni wagumu na walikuwa ni wazuri, lakini bahati mbaya ubora wa mwalimu umetubeba na wachezaji kama alivyosema mwalimu, experience na ukomavu na ukubwa, tukaamua matokeo ya mechi zote hizo.
Na umeamua.
Kwa nafasi yangu mimi nilikuwa katika maandalizi ya safari yetu kutoka mkoa wa Tanga kuelekea mkoa wa Kilimanjaro, lakini vile vile nilikuwa nikiwapa moyo wachezaji wenzangu, wachezaji ambao walishiriki,
Yeah.
niliwapa moyo wapambane, na Mwenyezi Mungu amejalia tumekuwa mabingwa.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tulienda Kilimanjaro salama na kile tulichoahidi tumekifanikisha, sio kwa nguvu zetu, bali sisi kilikuwa kila tunapoingia tunaanza na Mungu na Mungu akawa upande wetu.
Ndio. Ni kweli.
Tunapozungumzia chachu kwa wadau na wanamichezo wa Tanga, wasiwaangalie waamuzi tu kama ni watu ambao hawajui mpira, watu wanajua tu kutafsiri sheria. Wawaangalie waamuzi kuwa ni sehemu ya watu wa mpira kwenye mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza tulikuwa na hii timu tukawa tunacheza mechi za ndani tukiwa na mwalimu huyu huyu Hans Mabena.
Okay. Hans Mabena.
Sasa na kitu ambacho tumekwenda kukiwasilisha kule Kilimanjaro kimekuwa chachu kwa watu, walishangaa. Timu yetu sisi kiukweli ni timu ambayo haikukaa muda mrefu, ingekaa muda mrefu hata Coast wale bia wangekuja wangechukua goli nyingi, na ni uhakika kweli wangechukua goli nyingi kwa sababu tuna watu wana experience ya mpira. Vile vile tuna mwalimu ambaye anafahamu mpira na technical bench lote kwa ujumla lilikuwa zuri. Kwa hiyo tu.
Maombi kama matatu ya mechi za kirafiki, lakini hilo Tumemwachia mwalimu wetu kwa seti, yani tunacheza naye.
Okay.
Ume ulikuwa shahidi wakati tunaondoka. Tuliahidi makubwa na leo tumekuja na kombe.
kabisa kabisa,
Tunawahitaji waamuzi wa mkoa wowote ule
waje,
waje. Waamuzi wa mkoa wowote waje.
Waje.
Na